Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Bwana Diamond bwana, kuna issue ambayo leo ameifanya kiukweli. Of course unajua kabisa kwamba Diamond sasa hivi yuko nje ya nchi, lakini still kuna drama ambazo zimekuwa zikiendelea baina yake yeye na ZUCHU. Bwana, mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli, ambapo moja kati ya vitu ambavyo vimetrend ni kuhusiana na swala la kwamba Diamond bwana alitangaza kwamba yeye na ZUCHU ni kaka na dada na ameamua afanye hivyo. Yani in short ni kwamba wameachana. Hiyo ni kutokana na ZUCHU mwenyewe kutangulia kwa kuposti kwamba yuko single na vitu vingine kama hivyo, kutokana na wivu ambao amejisikia baada ya Diamond Platnumz kuonekana akiwa yuko Uingereza huko akiwa anambusu mwanadada mwingine, kitu ambacho ZUCHU nadhani amejisikia wivu, na hivyo basi moja kwa moja akaamua atangaze kwamba yuko single. Lakini hakuishia hapo, akasema kabisa kwamba kwa watu ambao wamekuwa wakimtagi sana vitu vya Diamond basi waache huo ujinga, hataki kuona ujinga wake na yeye yuko single from now on na vitu vingine kama hivyo. Ikawa ni bonge moja la story na sababu zilikuwa ni nyingi pia. Na watu wengine wakawa wanahusisha kwamba ZUCHU ameamua kufanya hivyo kutokana na kwamba Aaliyah naye alikuwa amejitangaza kama yeye ndiye mke halali wa Nasibu Abdul ambaye ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo mambo kiukweli yalikuwa ni mengi, yani mambo yalikuwa ni mengi sana at the same time. Sasa kuna watu wakasema kwamba ZUCHU kuna uwezekano kwamba akajitoa katika lebo hiyo ya Wasafi kutokana na huu mgogoro ambao umetokea, kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wanakispeculate. Watu wengi sana walidhania kabisa kwamba hii issue ya ZUCHU kuwepo katika mahusiano na Diamond Platnumz itakuja kumkosti baadaye ZUCHU endapo tu atakapokuja kutibuana na Diamond kwenye mambo ya kimapenzi, ita affect hata career yake ya mziki akiwa yuko pale WCB. Na kuna watu wakasema kwamba ZUCHU yuko mbioni kujitoa pale WCB, au kwa namna moja au nyingine anaweza akaenda kujiunga moja kwa moja Konde Gang, kutokana na kwamba iwapo tu kama akitibua mambo pale WCB, unadhania ataenda wapi? Aweza akawa solo artist, bali atatafuta lebo nyingine ya kumsimamia. Nadhani hapo ndipo Konde Gang ikaingia kati, ambapo kuna mtu hapa kaja akaandika, kuna post ilisambaa sana huko mitandaoni ikiwa anasema kwamba bwana, kiukweli yakimshinda ZUCHU WCB, Konde Gang itampokea kwa mikono miwili. Huyu jamaa akaelezea kabisa akasema kwamba mpaka sasa hivi ni kwamba kuna watu hawaamini kwamba Diamond na ZUCHU wameachana. Ipo tu kama utani vile, ila ndio hivyo ilivyo. Mimi mpaka sasa najiuliza ZUCHU ataweza kweli kufanya kazi vizuri akiwa na ex wake? Maana ZUCHU alimpenda sana Diamond. Kama ataona mazingira ya kazi pale Wasafi ni magumu baada ya kuachana na Diamond Platnumz, basi ZUCHU itabidi abadilishe au avunje mkataba ajiunge na Konde Gang, maana ndiyo itakuwa sehemu sahihi kwake. Makonde anaga noma kabisa kwenye biashara, kwani nyie waungwana mnasemaje? So hicho ndo kitu ambacho hiyo ni moja kati ya post ambazo zilisambaa huko mitandaoni. Lakini ukiachana na hilo sasa ni kwamba leo bwana Diamond Platnumz inaweza ikaonekana kama vile amejirudi kwa ZUCHU kwa namna moja au nyingine. Of course akiwa yuko nje ya nchi bwana, of course kuna vitu ambavyo amevifanya ambavyo sio vizuri. Kama kweli alikuwa katika mahusiano na ZUCHU alafu akaonekana na mbusu msichana mwingine, hii bwana lazima ZUCHU ajisikie vibaya, na ndio maana ZUCHU akawa na hasira na mawivu na nini, akaamua ajitangaze kwamba yuko single. Sasa baada ya hayo yote ni kwamba Diamond bwana ameonekana akinunua cheni mpya kabisa, ya ni cheni moja kali tu ameinunua, na cheni hiyo bwana ina kile kibichwa cha ZUCHU pale mbele, yani ina pendant ambayo ina kichwa cha ZUCHU. Yani ni moja kati ya cheni ambazo ni cheni ya gharama of course, kwa mujibu wa Diamond Platnumz amepost akiwa yuko dukani anachagua. Hii ni custom made, sio cheni ambayo unaikuta unachagua ikiwa ipo pale kwa Sonara au kwa jeweler ambayo unaenda kununua. Hapana, ni cheni ambayo una order kwamba nataka iwe hivi na hivi na hivi na hivi, yani ni custom made, inatengenezwa special for you. So hiyo ndo cheni ambayo Diamond ameamua kumnunulia ZUCHU akiwa huko nje ya nchi. So hii issue bwana imesambaa pia. Kuna mtu hapa ameposta akasema kwamba kaka kamnunulia mdogo wake cheni kutoka London. Wanasema wameandika hivi, kaka kamnunulia mdogo wake cheni kutoka London, wakiwa wanamaanisha kwamba Diamond alishajitangaza kwamba yeye na ZUCHU ni mtu na dada yake. Kwa hiyo watu bwana wanalichukua hivyo hivyo kama lilivyo kwamba ZUCHU na Diamond ni mtu na dada yake, na wala hawalichukulii tena kama wapenzi, kwa sababu wanasubiri tena wenyewe watangaze kwamba wao ni wapenzi, ndivyo hivyo watu watawachukulia kama wapenzi. So kwa sasa hivi watawaendelea kuwaita kaka na dada. So hapo akaandika kwamba kaka na dada, kaka amnunulia mdogo wake cheni kutoka London, alafu akaandika kwamba bwana, hawa watu hawajaachana jamani, kuna kitu kinaendelea, sio bure. Msanii Diamond Platnumz amemnunulia ZUCHU cheni mpya kabisa kutoka London, hii ni kali sana. Umeona bwana. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa pia wameripoti the same thing wakiwa wameandika kwamba vijizawadi zawadi, Diamond kaamua mnunulie cheni ya thamani ZUCHU kutoka katika duka linaloitwa Ice Jewels huko London. Hapo ameandika kwamba Diamond Platnumz amenunulia cheni ya thamani msanii wake ZUCHU ambaye Wanahusishwa pia kuwa kwenye mahusiano kwa muda fulani hivi, ila hivi karibuni wameannounce kuwa wameachana katika duka ambalo linafahamika kwa jina la Ice Jewelry maarufu huko nchi za nje. Diamond Platnumz ameonyesha cheni hiyo yenye sura ya Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Unaona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Haya bwana, ukiachana na hilo ni kwamba kuna page nyingine tena hapa ya Wasafi wenyewe, page yao wenyewe official page, wameposti the same thing wakiwa wameandika kwamba Diamond Platnumz amemnunulia Zuchu cheni mpya, alafu akaelezea hapa chini kwamba star wa mziki wa Afrika Diamond Platnumz Simba amemnunulia Zuchu cheni mpya. Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram, yani Insta story, ameshare video fupi ikionyesha cheni mpya ya mamilioni ya fedha ambayo amemnunulia binti huyo Zuchu. Lakini pia ukurasa rasmi wa WCB Wasafi wamethibitisha suala hilo. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea mara tu baada ya mtu mzima Platnumz kumnunulia Zuchu cheni mpya. Na kweli tumepita katika page mpaka ya WCB Wasafi official page ya lebo hiyo ya Wasafi, wameandika kwa Kiingereza hapa kwamba Lion has bought Zuchu a new jewelry in London, kwamba Diamond bwana amemnunulia Zuchu cheni mpya kabisa akiwa yuko huko London. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa bwana. So mambo bwana ni moto kweli kweli kati ya wawili hawa, lakini still bwana mishe zimekuwa ni kibao, mambo ni kibao, lakini mambo ambayo yamehappen bwana kiukweli ni mengi sana, na inasema inawezekana kwamba wawili hawa kweli wakawa katika mahusiano kwa namna moja au nyingine. Umeelewa bwana? Inawezekana kabisa kwamba hawa bwana wakawa wamerudiana, au kama hawajarudiana basi kuna uwezekano kwamba Diamond Platnumz anatafuta mbinu ya kumwomba msamaha Zuchu kwa kitu ambacho kimetokea, kwa sababu Diamond yeye ndo aliyemkosea Zuchu baada ya kuonekana kama vile amembusu msichana mwingine huko London. Au pia vile vile inawezekana ikawa kwamba hawakuwa wameachana, ila tu ilikuwa ni publicity stunt kwa benefits zao wenyewe, mambo ya kimziki kwa ajili ya kibiashara zaidi. So unajua tena kiki ndio biashara, ukiwa katika mziki lazima uwe na kiki, uhakikishe kwamba unazungumziwa daily ili kazi zako ziweze kwenda. So yote yanawezekana, lakini all in all ni kwamba ukiwa kama mdau, wewe unahisi nini bwana? Unahisi kwamba Diamond na Zuchu kweli wameachana? Siku ile kweli Zuchu alikuwa yuko serious kwamba anataka kuachana na Diamond. So sasa hivi Diamond kununua hivi vicheni na nini ni kama vile kutengeneza peace au kutengeneza amani au kutaka kurudiana, kumwomba msamaha Zuchu kwa namna moja au nyingine, au unahisi kwamba walikuwa tu ilikuwa ni kiki, hawakuwa wameachana wala nini, ni mambo tu ya hapa na pale tu, drama kuleta mitandaoni, au unahisi kwamba hawa watu hawajai kabisa kuwa wapenzi, wanatuigizia tu? Unaweza ukatokea maoni yako hapo chini katika comment section hapo, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakuwa tunaiona. Lakini pia vile vile cha msingi zaidi ni wewe kuendelea kuwa karibu na channel yetu ya Trend TV. Hakikisha una subscribe kama bado hujafanya hivyo, hakikisha una subscribe na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele kwa ajili ya kupata update zaidi.